Naenda kule mara moja.
Ah, umguli kwako shoga yangu.
Nyumbani kwangu.
Eh, na nyepesi.
Basi sio mbaya tumekutana.
Na nyepesi nyepesi nikasema leo ngoja nimpelekee mama mtu kabla hazijapoa.
Maana wewe nakujua shoga yangu. Haya nape ubuyu.
Sasa bibi, sikia. Bwana ndugu yangu, mimi nimeona nje nikwambie mambo anayoyafanya shemeji mimi hayanipendezi binafsi.
Mme wangu huyu.
Huyo huyo kuna binti mmoja pale chini kwanza una kifua?
Haya niambie. Kifua ninacho sikia hapa.
Ehe, mama kuna binti mmoja pale chini anaitwa Fatuma. Kamfungulia zinga la mduka kamjazia kila kitu. Upo. Kuna mama mmoja pale chini aliolewa mume wake akafariki, ni mjane na yeye mama kaporomoshewa zinga la nyumba. Licha ya hivyo kuna kidada kimoja kama darasa la saba juzi tu hapa kakijaza mimba mwenzangu.
Mme wangu huyu.
Huyo huyo mume wako wewe. Hey, nikasema hivi, shoga yangu ngoja nimwambie maana mambo anayofanya shemeji mimi yananidhalilisha. Sasa kikubwa zaidi, kuna kidada kigeni kimetoka Dar, sijui Dar kimehamia pale jirani yangu.
Nakifahamu.
Mama muda wote shemeji yupo kabebelea kifuko, shemeji leo kaja na hiki.
Sasa shoga yangu, nashukuru kuniambia. Lakini shoga yangu, mimi naona mme wangu hana makosa. Unajua kwa nini? Yaani mme wangu, mimi hata simuonei hivyo kwa yote aliyoyafanya.
Hey, yani wewe, yani umuonee wivu mambo yote anayafanya. Yaani wanawake wote anawawezesha huko nje anaotoka nao. Alafu unasema eti hata simuonee wivu, hana makosa.
Basi sawa, lakini iko hivi, mimi mme wangu ni mwathirika.
Mwasilika nini shoga yangu?
Huyu naye ameathirika na ukimwi.
Hey, Jo!
Hey, wewe mbona umeshtuka hivyo?
Nimeisha jamani mwenzenu mimi. Tumeisha jamani, tumeisha.
Na ukome na wewe, mume wangu kashakunyoosha.
Baby.
Oh, baby.
Vipi? Mbona umechelewa leo kutandika kitanda?
Naweka mazingira safi mpenzi wangu eh.
Ah, umechelewa bwana.
No, maliza kutandika huko. Basi malizia huko baby. Hmm? Sasa baby.
Niambie baby.
Vile baby nimechoka kwa bachelor alafu wewe umekuwa mtu wangu muda mrefu sana. Tumekaa kitambo, umenivumilia katika shida na raha. Nimechoka maisha ya kutandika tandika, mara kupiga deki huko mbali. Nataka sasa hivi nikuchukue mke wangu.
Kweli baby.
Yes.
Baby, lakini niko mimi mwenyewe peke yangu kweli?
Yeah, uko peke yako mamangu. Na hivyo nataka nikutambulishe nyumbani. Nimechoka kubeba mito hivi na baada mtoto na mimi nakibembeleza hapa nyumbani.
Baby, usije kuwa umetambulisha wengi ujue.
Hapana, hapana, hapana.
No, usije kuwa umeambia wengi kwamba unataka kuoa ndugu yangu.
Lakini si unanijua?
Najua.
Eh, baby wangu.
Najiuliza kwa nini mimi?
Kwa sababu ni mzuri, una macho mazuri, ni mwanamke mrembo, umbo namba 8, umefunika Tanzania nzima. Bwana, weka mazingira safi mama.
Haina shida.
Ili nitakupeleka hata kwa mama isiwe shida.
Wala usijali.
Eh? Mwambie mke wangu anajua kutandika kila kitu, everything good good.
Na hili shuka umechafua bwana.
Basi hauji kufua bwana, weekend mpaka weekend.
Ume huwa unaoga unavyolala bwana.
Kwa mimi sio Mimi sio.
Ah ah. Muda mwingine unakuwaga mvivu wewe bwana. Mimi sina kujua bwana.
Unanijua? Alafu ile mito weki vizuri pale. Wow. Unanisema mimi mchafu tu, ile mito weka vizuri kule, tandika vizuri, sogeza huko mwisho.
Yaani hapa
Eh, mwanamke vipi wewe? Weka huku hivi hivi hivi.
huko inakaa vibaya bwana.
Sasa mimi nalala nataka niangalie kule, mbona tunaonyeshana mwanamke?
Haya hapo ndo
Eh, weka mama.
naona niweke hapa.
Yote, yote, yote.
Yote weka shingo itauma sasa. Nani baby?
Tulia. Mamangu mdogo. Eh, katulia. Sawa. Eh, kwa sababu anapenda kunywa na wanawake huyu mama ni mkali. Yaani mkali vibaya mno. Mkae.
Huyu mama mdogo.
Mamdogo? Mimi mamdogo wake au wewe ndo mamdogo wangu huyo?
Yaani wote mama mdogo.
Aha. Wewe mwanamke unatafuta nini hapa?
Nipo kwa mume wangu.
Unatafuta nini hapa? Uko kwa nani?
Kwa mume wangu.
Mme wako.
Eh.
Pete ya ndoa iko wapi?
Ipo nyumbani.
Yaani mme wako pete ya ndoa unaacha nyumbani. Kwanza unajua niko mtoa huyu?
Kwa Mungu au?
Unajua niko mtoa huyu?
Kwa Mungu.
Nimtoe kwa Mungu, sijamtoa kwa Mungu, wewe hukujui niko mtoa. Naomba utoke.
Kwani wewe nani leo?
Ngoja ngoja.
Naomba utoke. Mimi ndo mke wake.
Jamani ngoja kwanza.
Mimi ndo mke wake official.
Ngoja kwanza basi, ngoja kwanza.
Wewe ficho wewe, wewe ficho wewe.
Ngoja kwanza sasa. Mwenye makosa si ni mimi? Mimi si ndo mwenye makosa.
Ehe.
Kwa kweli kabisa mimi nimewagonganisha wewe na huyu.
Ehe.
Umeona? Wewe ni bebi wangu na huyu ni bebi wangu, umeona? Toka muda mrefu. Lakini shida pia sio mimi, tamaa za huyu Juma Juma. Umeona? Kwa sababu basi namkata mimi ili tu mimi niwe huru ili tu nyinyi muendelee kuwa na amani na muishi vizuri, kwa sababu wote mimi nimewadanganya mimi.
Ah?
Kwa hiyo mnisamee tu, mimi nakata mimi.
Hamna baba.
Mimi nakata.
Hamna baba, hamna. Basi samahani.